Chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haleluya.
Yaani shetani bado anang'ang'ana na wewe, yaani bado anamtoa Yesu hapa, anampeleka tena juu, anampeleka mahali, anamwambia sasa jirushe.
Usijaribu Mungu wako.
Sie tutambua Mungu yuko pamoja na wewe, ndio uanze kupanda mnazi, ujiachilie.
My brother, tutakukuta hiyo kiuno imeenda peke yake. Usijaribu Bwana Mungu wako.
Kuna mambo ambayo
Yaani usiwahi jaribu Mungu,
kwa sababu Mungu amesema yuko pamoja nani. Sasa nitapanda juu ya hiyo paa alafu nijiachilie.
Nianze kupanda huko juu, alafu niwaambie kaeni kando, alafu nijiachilie.
Si mtakuta hiyo kiuno imeenda peke yake, kichwa peke yake,
mikono peke yake. Haleluya. Kwa hivyo usijaribu Mungu wako kwa lolote lile.
Mungu yuko pamoja nawe, anakupigania kwa chochote,
lakini usijaribu Mungu wako. Tembea na Mungu, uone Mungu katika maisha yako.
Akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu
Oh, wako katika jiwe. Yesu akamjibu tena,
imeandikwa,
usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake. Akamwambia, haya yote nitakupa
ukiniangukia na kunisujudia. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna majaribu ambayo katika maisha yako, yaani mwanadamu anatumika kukujaribu wewe, anatumika kukutoa katika njia za Mungu.
Wewe sasa labda kwa mfuko wako hauna hata shilingi, alafu umekutana mtu ako na gari kubwa, anakuambia unaonaje, twende hivi, twende hivi, twende hivi upate gari. Shetani ashinde. Unajua kama hauna ufahamu utashikizwa njia. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa hivi umetoka kanisani, umekutana na devil worship pale nje,
akwambie chukua hiyo gari hari, nenda ukatembee nayo.
Mimi hata sina haja chochote, wewe chukua tu. Uende na hiyo gari, kurudi anakwambia umeonaje, haiko sawa. Si nikupeleke mahali hata wewe pia upate yako.
Hari utafanyaje? Wewe utaenda. Huyu pia anataka kudrive. Hari, si utaenda ukapatiwe gari udrive. Mke wake anasema hapana, haiwezekani. Amen. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani shetani akamwambia Yesu, angalia, ukikubali kunitumikia mimi nitakupa milki yote, hizi vitu zote. Umeonyeshwa magari, umeonyeshwa manyumba, yaani umeonyeshwa makampuni, na anakuambia hizi zote
ukikubali kunitumikia mimi nitakupatia hivi vyote. Haleluya.
Ni jaribu lako, na labda hapa ulipo Harrison
hata shilingi hauna, na ndio unakutana na mtu kama huyu, utafanyaje my brother? Ha? Wewe Yesu utachukua gari useme unafanya huduma ndugu yangu? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sema amen. Lakini nataka nikwambie, lazima kwa jaribu lolote ambalo inakuja katika maisha yako, simama na Bwana, mwambie nishindanie, maana siwezi bila wewe. Na bado Mungu huwa anataka kusikia tu sauti yako, naye yuko pamoja na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen.
Kuna majaribu ya aina tofauti tofauti.
Unajua acha nikwambie. Mimi unajua napenda kusema, sijui kana napenda kusema mambo yangu sana. Napenda kujitoa mfano mimi mwenyewe kwa sababu ishainifanyikia.
Nishaipatiwa funguo ya gari. My brother, hii dunia hakuna lisilotendeka.
Ni wewe usimame wewe, kama Mungu amekuita ni wewe, kama umeokoka ni wewe na Mungu wako. Simama na yule Mungu aliyekuokoa.
Mimi nilipatiwa funguo wa gari, tena gari kubwa. Ilikuwa Harrier.
Tunakuangalia, hebu keti nami najifanya hewa. Unaangalia mara nikiingia hapa ndani, basi. Alafu kioo bwana naweka tint, imewekwa tinted bwana. Nikitaka kuona Maureen anione ataniona, nikitaka Maureen asinione hataniona. Maana kioo ni tinted.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuambia utachagua ni gari gani hapa
utafanyia huduma. Eh? Eh? Tosha. Ni basi zuie. Wacha nizuie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia kuna majaribu katika dunia hii. Wakati unapokiri Kristo ni Bwana, majaribu utainuka makubwa makubwa.
Mimi ingekuwa sio Mungu, niitikie niseme hii gari wacha nichukue. Hey, dadi anaambia Felix si angechukua.
Sasa angalia, unabebwa na mabodaboda. Wacha nibebwe na bodaboda, wakati wangu utakapofika wa Bwana nitaendesha gari.
Nataka nikwambie hizi magari unazoziona hapa barabarani sio zote ni Mungu amewabariki.
Nataka nikwambie hizi gari inazopita hapa barabarani, wewe ukiona tu heshimu, upata shughuli zako, mwambie Mungu wakati wangu utakapofika nami pia nitapeleka gari. Lakini nataka nikwambie usitamani.
Wanaendesha magari makubwa makubwa, ukitoka parking unachagua ni gari gani? Wapi? Hakuna Mungu hapo.
Ngoja ukose kutimiza zile mambo zao, uone kama hiyo gari itakuwa nayo.
Wacha ngojea wakati wa Mungu.
Ngojea wakati wa Mungu.
Mume wangu hana kitu, umepata jamaa na pesa pale nje.
Mimi nitakufanyia shopping hata kama ni 20,000 kwa mwezi au 30,000, hakuna shida. Bora nikubalie mambo yangu. Ukiangalia Mark Angel hapo dadimu yendo huyo mwanangu akipata sima na sukuma, alhamdulillah. Umepata jamaa pale hata amekupigia miwani ya black. Hiyo gari, yani hiyo sukari anaekelea tu mikono. Yaani anataka kubofya ile ni kuna button na bofya tu na inainuka. Anakufunulia ile zetu ni zile bonnet sijui ni kitu gani pale mbele.
Pesa zimepangana pale.
Anakuambia mama, wewe usijali. Usijali. Watoto wako utaishi vizuri, utaishi kama nyumba nzuri. Yule jamaa chana naye, twende na wewe. Mama ni kifo natafuta. Kama hautatoa hao watoto wako waishi,
basi ukubali uende mwenyewe. Shetani ashindwe.
Nataka nikwambie yule Mungu aliyokupa
mpende yeye. Sijikoroge. Wale watu wenye pesa wana mambo yao, sio wote wametoa kutoka kwa Bwana.
Wale ambao Mungu amewapatia wanakuwa tofauti na huwa hawana papara nyingi.
Chunguza.
Wale Mungu amewabariki hawana kujiinua.
Mtu anakunini amevaa mabling mabling hapo, kifua amekileta mbele, Unasema mimi hiyo baba Kiasha atanisoma namba. Atakusoma namba mama wewe. Jaribu uone kama hautabaki wewe peke yako.
Na wale ni watu wametoa mpaka vizazi vyao, so hata afanye nini hawezi pata mtoto. Lakini wako utawatoa. Watu kama wale gari zao hazina uchoyo. Ukiomba gari ukimwambia nataka nikodishe, atakwambia chukua bure.
Yes, lakini nawe kutana nayo huko. Utakutana nayo mama.
Chukua gari, nataka nitoe mzigo, nataka niende nyumbani,
nataka nikodishe gari, anakwambia tosuna sasa mimi na wewe tunajuana. Wewe chukua. Kajaze mafuta na uende. Hata kama huna ya mafuta naambiwa nitakuwekea mafuta. Ngoja ukutane na hiyo ajali kwa njiani. Akikumaliza wewe analetewa gari mbili. Usitamani vitu vya dunia.
Tamani Roho Mungu ajae ndani yako. Tamani neno lijae ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jaribu.
Wakati unapomwita Bwana, mwambie Mungu, usiruhusu jaribu litakalo nizidi imani yangu.
Sema amen. Sema amen. Naomba hivyo ndo kunaendanga.